Mbele zako Bwana wa Bwana,
Twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Twahitaji neema yako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Twahitaji neema yako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tuko hapa Bwana kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili yako. Imba,
Tuko hapa Bwana kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili yako.
Tuko hapa Bwana kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili yako.
Tuko hapa Bwana kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili yako.
Atamke jambo kwa ajili ya ujana wake, kwa ajili ya maisha yake. Anza kuongea na Yesu. Nataka nisikie sauti, nataka nisikie sauti. Tamka umshinde shetani, tamka jambo, tamka jambo, mshinde shetani. Majaribu yote ya giza, vita vyote vinavyopita, tunakataa, tunakataa majaribu kwa vijana, vita kwa vijana. Inua sauti yako ukatae shetani, inua sauti yako upigane vita na shetani. Yesu anataka kusikia sauti yako. Yesu anataka akuponye. Paza sauti yako kama Bartimayo alivyopaza sauti yake. Bartimayo hakuona haya, Bartimayo alipaza sauti yake, naye akapata msaada, akavuliwa vazi la zamani, akavishwa vazi jipya. Wewe nawe leo, wewe nawe leo ukitaka vazi jipya, paza sauti yako, hata watu wakikucheka, paza sauti yako ili ukapate vazi jipya, maana Yesu yuko tayari kukutakasa na yote tamaa za ujanani, vita vyote vya ujanani. Yesu yuko hapa leo, anataka kukutakasa, anataka kukuponya, anataka kukulinda. Tamka tu jambo, tamka tu jambo, mwambie Baba nisamehe, Baba nitakase, Baba niongoze. Yesu atakutakasa, Yesu atakulinda, Yesu atakuinua. Maana mchana wa leo Bwana anahitaji sauti yako. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante. Tutulie katika uwepo huo, tulia tu katika uwepo huo. Dada, tuombee. Shalin, tuombee, tuombee.
Asante Yesu, asante.
Ndiyo Baba.
Shukuru tena kwa wakati haya Yesu.
Yes. Ndiyo.
Tumekutanika hapa ni kwa ajili ya ibada ya vijana.
Yes.
Yesu ukapate kuwa pamoja nasi ukatutengeneze
Ndiyo.
katika njia zako.
Yes.
Tuwezeshe Yesu wangu ukapate kufahamu sheria zako.
Ndiyo. Yes.
Sawa na upendavyo. Tunasambaratisha kila mitego ya mitego na
Sambaratisha. Ah, Yesu.
Tukiwa tunashika mateka na kuunganisha.
Kamata, kamata, kamata.
Tuwezeshe Mfalme katika maisha ya kiroho na ya kimwili.
Yes.
Kutupa mahitaji ya moyo Yesu, azidi kutuongoza vyema sawasawa na upendavyo.
Ndiyo.
Kwa machache Yesu nataka.
Amina. Makofi, makofi, makofi. Karibu, karibu, karibu dada Magi. Karibu sana.
Keti tu, keti tu, keti tu. Wapendwa, makanisa mengi hawana kipindi hiki cha vijana kuweza kukusanyika na haswa kufunzwa mafunzo mazuri kama haya tuliyo nayo, si ni sawa? Leo nataka nilete Lydia Neema kwa dakika 5 ahubiri, yeye ni kiongozi. Dakika 5 tu, alafu karibu karibu dada, karibu karibu. Asanteni, karibu karibu. Karibu Lydia Neema, mimi najua wewe uko sawa. Mwingine yuko Lydia Neema, karibu, dakika ni 5. Ushauri wowote kwa vijana? Sikukutayarisha mapema, lakini mara nyingine inakuwa hivyo kwa sababu hata sisi pia huwa tunafanywa namna hiyo, si ni sawa?
Amina.
Karibu Lydia Neema, utupatie changamoto na utuongoze vyema. Asante, karibu. Makofi kwake basi. Makofi, makofi, makofi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina yangu ni Lydia Neema, nimeokoka, Yesu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya kipindi hichi. Asante Yesu Kristo. Baba, ninakuinua, ninakuabudu ni kwa sababu wewe ni mwema.
Ndiyo, Yesu. Yes.
Ninakushukuru Mfalme ni kwa ajili ya masaa na majira kama haya mtakatifu, na kila sababu na lengo, Mfalme wa rehema. Nazidi kunitawala, nitie nguvu, Mfalme wa mbinguni.
Yes.
Ni kwako Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi nimesimama tu labda ni kwa ajili ya ushauri. Kuna kitabu katika Waibrania, sijui ni ngapi, inayosema kwamba, sijui ni Waibrania ama ni mimi, mtaniambia tu, mwenye atapata atasoma tu kwa wakati huo haraka haraka. Na ile inayosema kwamba tuwe wasikiaji wa neno, sio wasikilizaji tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ndio, ndio,
Yakobo, Yakobo. Yakobo 1:22. Ukitaja tu watu wako hapa.
Yakobo
Iweke hapo.
1:22.
Yakobo 1:22.
Ndio.
Basi mimi nimepata, nani amepata asome ama nisome mwenyewe?
Wacha usomewe kwa ajili ya kamera.
Ah, sawa sawa.
Angalia hii light kidogo kama imetatiza.
22. Haya. Kitabu ni Yakobo 1:22 nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasilikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Yes.
Twende 23.
Kwa sababu mtu akiwa ni msilikizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Twende hiyo 24 kumalizia.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kitabu ya Yakobo inatuambia kwamba lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaeni, yani iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inajaribu kutufundisha nini? Kaeni wasikiaji, yani msiwe watu wa kusikiliza tu, bali mkatende ile jinsi neno lisemavyo.
Yeah.
Kusikia tunasikia yes, lakini anasema mkalitende. Bwana Yesu asifiwe. Si kulisikia na kulibeba na kuliweka mahali, ni kulisikia na kulitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo 24 anasema kwamba kwa sababu 23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Yaani nikiwa mimi ni msikiaji tu wala si mtendaji, ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo. Maana ninapojitazama kama ni asubuhi, nikijitazama naona yes, niko smart, ninakuja. Lakini hiyo kipindi hicho mpaka yani ninasahau kwamba kule nimeona, lakini sasa labda nimechafuka, nimefanyika hivi, nimefanyika hivi. Neno linasema ya kwamba mtu anayesikia neno lakini halitendi, yeye anafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo. Maana after umejiangalia ukitoka umetoka. Maana hata ukifikia mahali usahau, maana unaweza ukajiangalia ukajiona uko smart kweli, lakini ukifika pale watu wakaanza kukucheka. Ukajishangaa mbona wananicheka? Na venye nimetoka nilikuwa nimevaa, na venye nimetoka nikajiangalia nikawa niko sawa. Kwa nini wananicheka? Bwana Yesu asifiwe. Basi neno linasema kaeni watendaji wa neno, si wasikilizaji tu. Maana unaweza ukasikia ukifika pale utalisahau mambo ni mengi, lakini ulisikia, lakini ulitenda, ukilitenda, maana unajua neno linaweza likasomwa kweli, lakini ukasikiza ukasikiza ukasema yes. Maana hizi neno wakati mwingine hiyo inakubamba kabisa, unajua hapa ni mambo ya kitu, lakini umekisikia tu, hautaenda kukitenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo posa maandiko yanakwambia uwe mtendaji wa neno, si msikilizaji tu. Maana hiyo nafananishwa na mtu anayejiangalia kwa kioo. Maana unaona kwa uso wako uko vizuri, uko smart, lakini zile pitepite unajisahau kwamba mimi nimejiangalia nikaona niko sawa. Nashangaa nafika pale watu wanasema hata nimeshika mavi ya kuku na sijayaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawe watendaji wa neno, si wasikilizaji tu.
Amen.
Simbarikiwe na hii.
Haleluya! Makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Makofi hayatoshi haya. Nadhani kila mtu ana kalamu na karatasi na kitabu. Next week uko nacho? Very good. Tena kitabu kimetoka Europe. Wewe je? Na wewe unajua sheria zetu, si ndio? Kalamu na karatasi. Huwa sipendi kuzungumza ikipita tu, si ni sawa? Nataka tuzungumze tukielewana. Asanteni sana, nitachukua muda huu pia mimi ni wafunze kidogo kwa muda mfupi tu, alafu ni mambo ya vijana. Kwanza mimi hupenda kufundisha kuelewa maandiko, na leo nitaenda tu kwa spelling mistake ambayo iko kwa Biblia, ambayo mimi hutaka sana ujue, ndiposa mtu akikutana na wewe akosoe Biblia, unaweza kujua jinsi ya kumueleza, si ni sawa? Kuna andiko moja spelling yake imekoseka na tunakubali. Wewe kama mimi ninavyokufundisha, mtu akikwambia Biblia kuna makosa, mwambie ndiyo, lakini ni makosa ya utafsiri na uchapishaji, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatuonyesha ni wapi kulichapishwa vibaya, ni wapi kulitafsiriwa vibaya, si ni sawa? Kwa hiyo nitaanza nikiwa nataja andiko moja, alafu kisha baadaye nitafundisha mambo machache hapo hapo kitabu ambacho yule dada amefundisha, alafu tutakuwa vizuri, si ni sawa? Hebu nisomee Jackson, na singependa hiyo simu. Kama una Biblia fungua Biblia. 49 Mwanzo, Genesis 49 verse 22. Genesis 49 Mwanzo 49:22. Nimemleta Magii kwa sababu Magii bado ana uwezo wa kuwashauri nyinyi, si ni sawa? Yeye na Mama Teresia wana uwezo wa kuwashauri. Kwa hiyo baadaye nitampa nafasi kidogo, kwa sababu mtu hufundisha kile ambacho anakijua, si ni sawa? Yeye anaweza kuwashauri vizuri, iwe ni kijana wa kiume au wa kike. Soma hiyo Mwanzo 49:22. Kwa wale wanaoangalia runinga, mimi kwa majina yangu ni Pastor Charles Opondo Ongoro, ni The True Gospel to the World. Tuko The True Gospel ine, utatupata pale, wana True Gospel wote wako pale. Kwa Beroya Media tuko, na kwa Wateule TV pia tuko. Kwa hiyo ukitaka kutupata utatupata huko, na Yesu atakubariki. Soma hiyo Mwanzo 49:22, Yesu akiwa anatubariki.
Inasema, Yusufu ni mti mchanga.
Ehe. Yusufu ni mti mchanga Wenye kuzaa.
wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa.
Mti mchanga wenye kuzaa.
Karibu na chemichemi.
Karibu na chemichemi.
Matwi.
Matwi.
Matwi yake yametenda.
Matwi yake yametenda Yametanda.
ukutani. Yametanda ukutani.
Ukutani. Tosha tu. Sasa ili hii neno matwi ni matawi. Hii ni kosa la uchapisha. Sijui kama tunaelewana. Hii matwi hata ukiitafuta kwa kamusi hautaipa. Hili neno kuna a ilikosekana, ni matawi yake, si ni sawa?
Yes.
Sasa wakati unapingana na mtu kwamba Biblia hakuna kosa lolote na ni wanadamu walichapisha, sisi tulio rohoni si tunajua na Roho anatufunulia. Kwa hivyo ikiwa mtu anasema Biblia haina makosa, basi yeye na atufunulie hii matwi ni nini, kwa sababu haipo hata kwa kamusi, si ni sawa?
Yes.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba makosa ni uchapishaji na utafsiri, sio makosa ya kiroho, si ni sawa? Ni makosa ya kibinadamu, na mwanadamu ndiye alichapisha hii. Na wakumbusha tu jambo moja. Unaona, ukienda kwa hizi kampuni za uchapishaji wanafanya editing na edition na nini, pale kuna watu hata wengine hawamjui Kristo, wako kazi. Umepewa tu kazi na makaratasi, chapisha. Sasa we utachapisha, lakini kikikoseka huwezi juu.
Huwezi jua, si ni sawa? Lakini sisi tulio rohoni, Roho anatufundisha. Ama hizi kampuni za kuchapisha Biblia huwa ni Wakristo peke yake? Kuna watu wanapewa vibarua pale, wewe unganisha hii, unganisha hii, wengine hata hawajaokoka, si ni sawa? Lakini kwa vile wamepewa stakabadhi, andika hii ama chapisha, anachapisha kwa sababu ya kazi. Ndio maana makosa haya yanapatikana. Kwa hiyo hilo neno matwi unaweza kuinoti ukasema ni matawi, si ni sawa? Tuko pamoja? Naenda kwa ufunuo wa Roho sasa, naenda haraka kwa sababu ya muda wangu. Yakobo pale pale 1 naenda 27. Yakobo 1:27. Ningeomba tutembee nami polepole ili tukapate kuelewana, na wiki ijayo ningependa wenzetu muje na kalamu na kitabu. Wapendwa, mafunzo haya ni muhimu sana. Juliet, very good, andika hizo. Twende twende, mtumishi.
Kitabu ni Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27.
Ehe.
Dini iliyo safi.
Hapo tunaweka wokovu, si ni sawa? Si mnajua? Maana sisi hatuko katika dini, si ni sawa?
Dini.
Ni hao wachapishaji hao hao tu ndio waliandika dini hapa, si ndio? Dini iliyo safi, ehe,
Dini isiyo na taka mbele za Mungu Baba
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao,
katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
na kujilinda na dunia pasipo Unajilinda na nini?
Mawaa. Na dunia.
Na dunia, si ni sawa? Sasa ninataka niwape ufunuo wa Roho kwa hili andiko. Tayari dini tumeondoa kwamba dini hatuweki hapo, tunaweka wokovu, si ndio? Sisi hatuko kwa dini yoyote, sisi tunamfuata Yesu moja kwa moja. Haleluya! Majina yale tunaandika True Gospel ni vile tu logo, mtu atupate tuko wapi, lakini hilo jina True Gospel alikupeleki mbinguni. Jina ya dini yako ama wale walio katika dini haiwapeleki mbinguni. Haya ni majina tu ya kwamba unaweza kuwa town ukasema nataka kwenda pale Bombolulu True Gospel ukafika, si ni sawa? Lakini hilo jina lenyewe halina maana, si ni sawa? Ningependa kufunua hili andiko la Yakobo 1:27. Ni kweli kabisa kwamba wokovu wa kweli ni kwenda kuwatazama yatima na wajane, si ni sawa? Na naongea kwanza mtazamo wa nje, si ni sawa? Unaweza kuwa una kitu chochote, ushatoa sadaka, ushatoa fungu la kumi na uko na pesa na unajua kuna mahali kuna mayatima na wajane, unaruhusiwa kabisa kibibilia kwenda kuwabariki, si ni sawa? Uende ukawabariki, hata ukinunua chakula, maharagwe, nini, unga, uwapelekee, uwaambie jamani, chukueni hii mule, si ni sawa? Hiyo ni safi kabisa kwa mtazamo wa nje, si ni sawa?
Amina.
Lakini kwa mtazamo wa ndani wa roho ni kwamba yatima ni mtu asiye na baba, si ni sawa? Na baba na mama, si ni sawa? Kwa hivyo yatima hapa, mtu asiye na baba na mama, sisi tuliookoka tunajua baba ni nani? Kristo, si ni sawa? Mtu asiye na baba na mama ni mtu ambaye hajaokoka, si ni sawa? Alafu sasa mjane naye ni mtu ambaye amefiliwa na mume ama bwana, si ni sawa? Sasa ikiwa mjane hana mume, mume wetu ni nani? Mume wetu ni Kristo, si ni sawa? Kwa hiyo kunaweza kuwa na mtu ana wazazi wote, si yatima wa kuonekana kwa macho ama mjane wa kufiliwa na mume, lakini ni mtu hajaokoka. Wale watu hawajaokoka pale tunawarifaa kwa yatima na wajane, kwa sababu hawana mume na hawana baba. Sasa tunawapelekea baba ambalo sasa hatununui maharagwe na mchele, bali tunaenda na Biblia ambayo ni chakula cha roho, yaani ni kujitokeza kwenda kuhubiri. Haleluya!
Amina.
Kujitokeza kwenda kuhubiri pia ni kuwalisha yatima na wajane, kwa sababu mtu yoyote ambaye hana mume si hana Yesu. Sasa anamhitaji mume. Mume ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Ni sisi tukimuhubiria, akimpokea Yesu amepata mume, si ni sawa? Na mtu ambaye hana baba tukimuhubiria neno akipata kuokoka amepata baba, si ni sawa? Kwa hiyo hii katika mtazamo wa roho sio kupelekea watu vyakula physically, ni sisi wenyewe. Uokovu wa kweli ni kujitoa kwenda kuhubiria wale ambao hawana baba na hawana mume, yani hawana Mungu. Haleluya! Sasa tunaenda kwao na Biblia, tunasema Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasoma Mathayo. Sasa hichi ni chakula cha roho tunawalisha, alafu pale pale kutatokea watu wamkubali Kristo, si wamepata baba jamani?
Ndiyo.
Kutatokea watu pale ni wajane wa kiroho wamepata mume jamani, si tumehubiri? Kwa hiyo mbali na kuwapa chakula hawa, Pia tuna uwezo wa kwenda kuwahubiria, tuwape chakula cha roho. Hapa chakula ni aina ngapi? Kuna maharagwe na chapati na mchele, na kuna chakula cha roho, neno la kweli la Kristo. Tuwatembelee. Kwa mfano, wewe ukipata nafasi nzuri, unaweza kuchukua Biblia yako ukatembea kwa watu ambao unawajua kama marafiki pale. Jamani, marafiki zangu, huwa tunaongea mengi, lakini leo wacha tuangalie Ufunuo wa Yohana. Huwa ni kitabu kigumu, tuangalieni. Yaani ndio na pale watatoka na kitu. Sasa umewalisha chakula, na mwingine atakwambia washiriki wapi? Ah, basi nashiriki Bombolulu. Jumapili atakuja na wewe, ashapata mume, ashapata baba. Sijui kama mnanielewa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Siwacha niondoke huko sasa, wacha niingilie mambo na jambo kidogo tu, alafu niache nafasi. Hii ni last minute. Yesu akitupa nafasi huwa tunapiga ua saa ingine, si ni sawa? Wacha nitumie, natumia muda wangu vizuri, siendi vibaya. Mahari msichana, nazungumzia wasichana, nataka pia niwajenge, si nimewapa mambo mengi, nataka niwajenge kwa upande huu wa ujana wenu, si ni sawa? Nagusia kila sehemu. Msichana wewe, nazungumzia vijana wa kike hapa. Msichana, unaweza kupatana na mtu ambaye anataka kukuoa, na huyu mtu kusema kweli ndio ametoka shule na hajapata kazi nzuri, hana kibarua kizuri, si ni sawa? Sasa huyu mtu amekupenda kweli, na hata anasema niko na kitu kidogo, nataka nije kwenu nione wazazi, si ni sawa? Sasa ikiwa atafika kule kwa wazazi, wazazi wamwambie 100,000, si mtarudi tena mkutane naye? Wewe utamtia moyo, utamwambia tulia tu, baba anataka 100,000, lakini nitaenda niongee naye. Nasema nini? Wewe msichana uko katika nafasi nzuri ya kumtetea mpenzi wako kwa mambo na mahari, si ni sawa? Lakini ukijifanya kwamba mimi kile baba amesema, baba ni final, jamaa atakuangalia aseme okay, baba akisema ni final na tunakuja kuishi pamoja, si ni sawa? Inaanza chuki tayari. Lakini kijana akiona ya kwamba wewe msichana umemtetea, pengine wanataka 100,000, alafu msichana aende aongee nao, ambie wazazi, ni kweli, lakini yule mtu wangu namjua mimi hana kibarua, rudini hapa kwa 80 ama hapa kwa 70, si mbaya, mtakuwa mjamuumiza sana. Sasa ikikubalika ile, hata huyo kijana anayetaka kukuoa pia anajua niko na mtu, lakini ukanyagie vile wazazi wamesema ndio hivyo.
Noma sana.
Ah, kijana atakuangalia sema nakuja hapo utakula mboga mpaka ujue.
Noma sana. Haya basi.
Si unaingia hapo, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri, yani uko na nafasi nzuri ya kumtetea mpenzi wako, si ni sawa? Mtu ushamwangalia, roho amekufunulia ndiye huyu na unampenda. Sasa tuchukulie mfano tu, ikiwa hana hiyo 100,000 na baba anataka 100,000, ndiyo hutaolewa na yeye? Si lazima tuangalie hapo. Okay, sasa ndoa iharibike kwa sababu ya kitu kimoja tu, ya kwamba hana pesa, lakini upendo anao na anakupenda vizuri. Kuna wasichana wengine huwa wanasema nitamteteaje huyu, na ili hali akishindwa na hii pesa ya kutoa, inaonyesha basi ni dalili kwamba hawezi ndoa, si ni sawa? Lakini sio kwamba hawezi, bado ndiyo mchanga katika maisha, anahitaji kununua nini, anahitaji nini. Sasa kile kidogo alichonacho, wewe ambaye ni mpenzi wake, mtetee kwa wazazi. Una nafasi nzuri, pigia Yesu makofi mazuri. Na pia una nafasi ya kumtetea kwa sababu hata akibaki na kitu kidogo, si mkiingia kwa ndoa mtanunua nunua viti, si ni sawa? Lakini sasa wewe umemkaba tu, kama utatoa kile baba amesema, huo si upendo. Na hapo ndipo huwa shida za ndoa zinaanzia. Mtu anakuangalia ya kwamba huyu kama singetoa singekuwa naye, basi huyu ni mpenda pesa huyu, hata hakunitetea na yeye amelala kwa wazazi wake, anasema baba hapo hapo, baba hapo hapo, au usipunguze hata ndururu baba. Unaona sasa, ukija kwake unamdanganya tu, baba amekataa. Unacheza pati gani? Uko na nafasi nzuri ya kumtetea mpenzi wako, si ni sawa? Mwanzo 24:50 tunaona pale 51, 52, ile andiko huwa nalipenda sana. Kuna Rebeka pale, yule mjakazi wa Ibrahimu Eliezeri, alipeana zawadi kwa mamake na Rebeka mwenyewe akapewa, si ni sawa? Kwa hiyo ikawa ni vizuri, kwa sababu hata hawakuongea mahali pale, walipewa tu ile asante wakaridhika nayo, si ni sawa? Ila siku za leo wazazi wanasema, lakini msichana uko na nafasi nzuri ya kumtetea mpenzi wako. Ama naongea vibaya wasichana?
Ukose kitu kizuri kwa sababu ya pesa. Hati mzazi amekanyagia taka 100,000, basi kama jamaa hana, basi na wewe unamwambia kama huna hiyo basi wewe tamba. Sasa jamaa atakuchukuliaje? Nimekosa kidogo cha kuongezea, unaniambia wewe kama huna hiyo ya kutimiza, wazazi vile vile hakuna. Mtu atakuchukulia vibaya, na hapo ndipo hata mkiingia kwa ndoa mtu huwa na wasiwasi na we, kwa sababu hajui kama unampenda kweli ama bado ni vile vituko. Haleluya! Nitawapa kitabu kingine, Methali 14:1, namalizia hapo. Methali 14:1 anasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake, na mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Si ni sawa? Sasa hili andiko kweli kabisa ni la wale ambao washaingia katika ndoa, si ni sawa? Ni lao, si ni sawa? Lakini mimi nimelitumia kwa sababu gani? Je, fikiria unataka kuijenga ndoa yako, si ni sawa? Ndio mko katika mahusiano na unataka ijengeke, ndio uingie ndani. Okay, tukichukulia hili la wale waliookoka peke yake, wewe ambaye hujaingia ndani, si siku moja utaingia ndani na ni lazima uijenge ukiwa nje, si ni sawa? Sasa ikiwa unataka kuijenga ukiwa nje, kuijenga ukiwa nje ni kumsapoti mwenzako, ni sawa? Kwa sababu unataka uijenge ukiwa nje, hata mkiingia muingie. Je, usipoijenga ukiwa nje kwa kumtetea, utaipata ndoa? Si hakuna ndoa? Kwa sababu akisema sasa mimi sina hiyo pesa, si hakuna ndoa? Kwa hiyo uijenge ukiwa nje kwa kumsupport, kwa kumwambia ni kweli uko na 50,000, lakini baba alikuwa anataka laki, wacha nikaongee nao. Sasa yeye anaenda kukaa na familia yake, anasema baba, yule jamaa mkimwambia 100,000 yule hawezi, na mtakuwa mnamkula kichwa bure. Jamani, mregesheni hapa 70, nimwambie akafanye bidii aongeze 20. Sasa unajenga, yani ni kitu unajenga, si ni kitu unajenga, si ni kujenga, lakini bado hujaingia. Na usipoijenga hivyo ukiwa nje, hata huwezi kupata hiyo ya kujenga ukiwa ndani. Maana ukiijenga ukiwa nje ndio mwisho mtaoa, kwa sababu ya kumsaidia. Haleluya! Kwa hiyo wasichana mlio hapa msikanyagie sana, si ni sawa? Mzazi akisema 150,000, mwambie baba, yule jamaa hawezi, yule jamaa hawezi. Lia, mwambie baba sitaki. No, no. Haleluya, ili umuokoe jamaa wa. Haleluya. Mwenye swali, nilikuwa naongea tu advice kidogo. Mwenye swali nipishe mwalimu. Mwenye swali hakuna.
Tetea.
Karibu mwalimu wetu, karibu, karibu Mwagi. Pigia Mwagi makofi wakati anakuja. Haleluya, haleluya,
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Naamini ya kwamba Yesu amekwisha kutangulia. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Amina.
Mimi nataka nichangie hapo kwa mchungaji ya kwamba hata wanaume wenyewe msikubali kutetewa sana.
Kabisa.
Unajua mwanaume ili atunze kitu alichonacho akigharamika hawezi kuchezea hicho kitu. Obvious, hata tuseme kama mwanamke, mfano sahihi ile pesa huwa unapewa na mme wako, na kupa mfano, mimi nikipewa pesa na mme wangu, kama mfano sina ile akili ya ufahamu ya kuwa pesa fulani nitumie, nyingine nihifadhi, itafika wakati ile pesa nitaitumia ovyo ovyo, maana sijaigharamikia. Mfano wakati ukiwa kwa wazazi ulikuwa unalishwa, unavishwa, si ndio? Ulikuwa huoni shida, unaona hata nguo ikiraruka mama atasho, si ndivyo tulikuwa tunasema? Hata kitabu ikipotea shuleni atanunua nyingine. Lakini wakati sasa sahii unaingia kwa kazi, unafanya kazi mwenyewe kwa jasho lako, hiyo pesa yako unaiona chungu kuitumia, eh? Si ndivyo? Si ni ukweli? Sasa kwa hiyo mimi naingia kote kote. Msichana akishamtetea mwanaume kwa wazazi, mfano nimeenda kwa mzazi, nimemwambia mume wangu kwa sasa hana kiasi fulani baba, lakini rudi kwa huyu mwanaume, mwambie mume wangu kweli nimekutetea kwa wazazi kwamba huna 100,000 uko na 50,000 kwa sasa itoe. Alafu tukishajenga ndoa, jitahidi zaidi, hata kama ni ile kurudi mara moja moja, leo rudi na 5,000, kesho.
haleluya, ehe,
Ukimwambia mwanaume hivyo, hata kuwa na ile, unajua wanaume wa sahii wanapiga wake zao kwa sababu moja, au wanawadharau kwa sababu wanaona sikugharamika. What is 50,000 na msichana wa wenyewe? Mtu ambaye atakutunza, atakufulia, atakulea. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Amina.
Kwa hiyo mimi nimewarefusha kama wanawake, kwa sababu itafika wakati mzazi atanung'unika Kwa sababu ya mume wako, kama utamwambia kwamba wakati Mungu atakujalia akikufungulia njia, ukipata zaidi katika kazi yako, kumbuka pia pale kuna wazazi ambao wamekuzalia mke ambaye sasa anakupatia mpaka watoto. Rudi hata kama ni leo umerudi na 5,000, baba shopping hii hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ndipo sasa mwanaume atakuwa anakaa akili yake ikigonga kwamba nyumbani kule wazazi sijawaridhisha. Lakini wakati unapomwambia kwamba basi mimi unajua nishaongea na wazazi, haya 50,000 tosha. Baba kesho atakaa anafikiria, najua wazazi ni watu wengine wa upendo. Sababu leo ameridhika, lakini kesho atafikiria msichana wangu alienda nikula 50,000. Akiangalia haoni hata kama alinua jiwe moja pale kwa sababu ya shemeji. Kesho anaanza kunung'unika na kuwa hakuna nini? Hakuna baraka. Na mwanaume wakati unaenda kwa wazazi wa mke, si umeshatetewa, umekubaliwa, nenda upeane, lakini usipeane mdomo ukiwa kimya. Peana, lakini mwambie baba mkwe, leo ni kwa sababu maisha yako hivi, lakini kesho nikifunguliwa neema mtaniona tena na tena.
Amen.
Yule mzazi atakuwa na amani moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hapo nimefunga chapter, sijalalia upande mmoja, nimesapoti ya mchungaji na pia nimewafungua akili. Haya, kitu chengine ni kwamba andiko moja katika Mathayo 7 mstari wa 17 inasema mti mwema huzaa matunda mema na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Hivyo basi mti mwema hauwezi kuzaa matunda yaliyo mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your future determines with the now. Yaani mbele yako na maisha yako ya kesho yanategemea na wewe utakavyofanya ukiwa sahihi. Ikiwa unadharau wazazi, jua hiyo ndiyo kesho yako. Huenda usione madhara sahihi, lakini wakati ambapo utakuwa na watoto wako, nao watakudharau vile vile ulivyofanya kwa wazazi. Kwa hiyo ijapokuwa tuna maamuzi yetu kwa sababu tumekuwa vijana, lakini ifike wakati tunakuwa na kiwango ambacho hatuwezi kupitiliza. Iwe yani unaweza kukaa na mzazi, mwambie mzazi, kweli unataka niende kwa njia hii, lakini mimi kwangu mimi naonelea hii. Najua yule mzazi atakaa atatafakari, mwanangu hakunijibisha kwa ujeuri, alikuja akanieleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiharibu kesho yetu kwa sababu ya maisha mafupi ya ujana. Unajua nilikuja kugundua kumbe maisha ya ndoa ni marefu kuliko maisha ya ujana na utoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Katika ndoa unakaa zaidi ya miaka 50, lakini katika ujana ni mwaka mdogo sana. Ukiangalia ukishapita utoto, ujana unapewa kama miaka 10 ama 20 na zaidi, si ndio?
Amen.
Lakini ndoa unakaa 50 na zaidi. Kwa hiyo katika muda mfupi hakikisha kwamba mienendo yako unaitengeneza ili kesho yako iwe njema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikienda katika msemo wa mataifa wanasema ya kwamba ukisoma vizuri utakuwa na kazi njema, si ndio? Ndio hivyo sasa, ukiishi vizuri na wazazi, ukikaa vizuri na hata wachungaji na watumishi, kesho utasaidika.
Amen.
Ukiwa na shida una uwezo wa kumpigia baba Ongoro, niko na hii na hii na hii na hii, naye anakuwa na ule mzigo wa kukuombea kwa sababu anatafakari, mwanangu wakati alikuwa mtoto, alikuwa kijana, alikuwa anatii. Lakini kama saa hii tutatoa msingi wetu kwa Kristo, tuseme yule mchungaji Ongoro naye kazi yake kukemea kemea, itafika wakati hata unaambia mchungaji niombee ile, hata apita itakuna. Lakini ukiwa mtiifu hata kwa mchungaji, itakuwa hata usiku kulala ni ngumu. Anafikiria kuna mwanangu Neema mahali alikuwa ananitii na kwenda kwa njia za sawa. Mimi najivunia kwa sababu mimi nimeolewa na mchungaji. Nikiona chochote mimi hata sioni haya. Ambia baba kuna hii na hii na hii, naye ananisaidia. Anachukulia ule mzigo. Ni sawa na kwa wazazi. Mimi wakati ilikuwa bado sijafunguka kazi, unajua ili jaribu waliko katika ndoa, napata mwanaume amepungukiwa. Mamangu alikuwa na uwezo wa kuniletea unga kwa nyumba au aniite, kwa sababu nilitii.
Hallelujah. Amen.
Mimi imebaki wiki 3 harusi yangu, lakini bado nauza mahamri. Mimi hiyo sioni ni ngumu kusema.
Hallelujah.
Bado nimekubali kuwa kama mjinga, ninamtii mzazi. Nazungusha mpaka watu wanaanza tena, wewe ndo bibi harusi tena, mpaka sasa unazungusha mahamri.
Exactly.
Ile siku harusi ilitokea walishtuka. Kumbe ilikuwa ni kweli, ni matunda ya kumtii mzazi.
Hallelujah.
Niliwatii Mpaka siku ya pre-wedding babangu analia mbele ya watu machozi. Hiyo sitasahau. Kati ya kitu ambacho tumepokonywa cha thamani ni mwanangu, kwa sababu niliishi katika kuwatii, niliishi katika kuwashauri kwa njia iliyo njema. Kwa hiyo wakati sahii unakuwa friendly na wazazi, kesho utasaidika. Maisha ya ndoa yanahitaji kusaidiwa huku na huku na huku.
Haleluya. Haleluya.
Ukiwa pale na mume wako umeshindwa katika mawazo, utafanya nini? Una uwezo wa kumwambia mama, nisaidie hichi na hichi na hichi, anakusaidia katika mawazo. Unaweza pata hata uko kwenye ndoa, ndio maybe mume wako bado hajainuka katika kazi za mikono, mamako akakutolea hata pesa ya kuanzisha biashara, hujaiona hiyo? Ni kwa sababu ya kuishi vizuri na wazazi. Kwa hiyo kaa vizuri na wazazi. Hata leo hii katika hii congregation ambao mko, kaa vizuri na wenzako. Hata kama rafiki yako anakukemea kemea, jua huo ni upendo wa kipekee. Unajua watu hawajui. Mimi nilipokuja kugundua kwamba mume wangu ananipenda zaidi ni wakati alikuwa ananikemea. Siku ya kwanza alinikemea nikanuna. Hiyo ni kweli, kwa sababu kuna kule ule uchungu, mbona ameniambia hichi? Lakini nilipoona nikakaa nikajitafakari, mbona mume wangu ameniambia hichi? Nikaona uzuri wa kule kukemewa. Kwa hata saa kikaa hata wiki bila kunikemea, naona kama siko sawa. Na mtu tena, baba, hivi kuna mahali niko sawa, nimekukosea. Kile ambacho Mama Tuta amekisema pale ni kweli. Unapokaa ukamjua mwenzako na mkajuana, nafika wakati huwezi kufanya jambo bila ushauri wake.
Haleluya.
Na hii ni kukaa katika upendo wa kweli. Si kwamba umeona mwanaume umefuata pesa. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi, yangu ilikuwa ni ushauri tu. Kwa hiyo jitunzeni, kaeni vizuri na wachungaji, kaeni vizuri na wazazi, kaa vizuri na mwenzako. Kesho ukipungukiwa hata kwenye maisha yako, unaweza kumpigia Neema, mwambie basi dada, nina hii na hii na hii, na akakusaidia kwa sababu ya mahusiano mema. Hata wale mataifa mnawaona nje, msiwadharau. Kaeni na hata mataifa vizuri. Kesho anaweza kuwa msaada wako, hujui kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme yule hajaokoka hana maana kwangu. Kuna wakati utakuja kumhitaji hata huyo ambaye hana maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu na Yesu awabariki.
Haleluya. Makofi tena. Makofi tena. Tuko imara.
Kabisa.
Nakwambia katika hizi ibada zetu kama upate kitu.
Noma sana, noma sana.
Kamera. Chukua kamera. Kama upate kitu, we basi hata haleluya. Umesikia Magia amewaambia?
Safi sana.
Na nimemleta kwa sababu yeye ni wa ndoa changa. Na amekuambia kwamba hapo kwa hiyo ndoa changa ndio bado anafanya bidii. Kama alikuwa akiuza mahamri, sasa anauza mambo na honeymoon ya kukaa mwaka mzima ulishwe, hapana. Ana bidii, si ni sawa?
Yes.
Na nyinyi pia mkiolewa muwe na bidii. Vijana mkiolewa mtoe
pesa. Pesa itatoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si mmetosheka na hiyo? Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi wameongea vyema na sina cha kuongeza wala kupunguza mahali wamenena. Kitu tu nataka kuambia sahihi, majira ya sahihi yamebadilika. Na kubadilika kwa majira ni kwamba wewe ambaye ni msichana ambaye unatarajia kuolewa na maybe hauko shule, uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kitu cha kufanya. Mmemsikia Magia akisema alikuwa anafanya nini? Anauza mahamri. Usijione sukari sana ukasema siwezi pika viazi karai, siwezi kufanya hivi, siwezi kupika mahamri. Hapana. Mwanaume ambaye anajijua vizuri na anajifahamu vizuri anatafuta mwanamke ambaye ana bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana nini? Ana bidii. Lakini kama wewe ni wa kukaa pale utengeze makucha zako, utengeze nywele, sijui ufanye nini, mwanaume huyo hata kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume, nawaibia siri leo vijana wangu. Mwanaume anaangalia mwanamke ambaye amejiweka mwenye tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ambaye ako na principles. Si mwanamke wa kwenda kuitwa ovyo ovyo, kuongeleshwa ovyo ovyo, kukaa vibarazani ovyo ovyo, anavaa ovyo ovyo.
Hata kama watu watakuita sijui kinyanya ama watakwambia vipi, vaa na discipline.
Exactly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie, hata mimi mkaza mwanangu akiletwa eti na trouser.
Eh?
Ah, ah.
Ah, yes, hapo.
Hallelujah.
Nawaambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaambia siri, mwanaume yeyote ambaye anayejifahamu anataka mwanamke, hawezi kuenda mwanamke ambaye anavaa hot pant. Atasema sasa, huyu nikipeleka kwa wazazi wangu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwanaume anaangalia mwanamke ambaye kitu ya kwanza ana bidii, kitu ya pili ana hekima, anafikiria, ana mawazo ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwanaume ni mtafutaji, lakini anangojea huyu mke wake amshauri, mme wangu sitununue kitanda, mme wangu sitununue hiki, mme wangu sitununue masufuria, mme wangu situende kwa wazazi, twende tufanye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume ni mtafutaji, lakini anakuhitaji wewe mama, mshauriane, umpe hekima. Si kwamba eti hana hekima. Saa zingine anaweza kuwa kona pesa lakini hajui afanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mnapokuwa karibu na kushauriana, mtapata nini? Jambo la kufanya ambalo ni muhimu, ni muhimu. Na nyinyi warembo wangu, msipende kukula kula ovyo ovyo.
Viazi karai.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Nataka hot dog, nataka pizza, nataka vitu expensive. Sasa mwanamume atapiga akili, atasema huyu nikianza kumpa pizza sahihi na hot dog sahihi, eh? Ama Black Forest, kweli tutajenga mji kweli? Ah, kesho utamwona amepotea.
Noma sana.
Ehe. Utashinda ukiangalia simu hakuna message hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ninawaambia hawa ni wajanja.
Hallelujah.
Anaweza kukununulia kweli, si wataka pizza, akununulie, eh? Lakini mwisho wa kucha utakuja kupata umeachwa na ameoa mwanamke mwingine, si mmeviona? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuwa mwanamke mwenye hekima. Ukikaa na mwanaume, si kila mara unamwomba pesa, hawapendi. Anakuangalia kwanza, wacha yeye mwenyewe kwa hiari yake akupe. Bwana Yesu asifiwe. Katika naongea kuhusu relationship. Ehe. Sasa ikiingia kwa ndoa hapo ni tofauti, ni tofauti, lakini hapa kwa relationship nawaambia kwanza, nitaingia kwa warembo, naongea hawa vijana, nawapatia siri ya kile vile wanaume wanapenda.
Tunataka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Alafu msichana jifundishe kupika kwenu, jifundishe
Pika.
kupika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi napenda kupika.
Kupika.
Msichana wangu huyu nimemnyorosha, manake hapo kulikuwa na udhaifu, lakini naelewa mahali ametoka. Lakini sasa hii akikupikia pilau ni pilau
Ha?
Eh.
imenyoro. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nani kumkemea si rahisi, nimemkemea.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Si ati mimi napika jikoni, yeye yuko huko nje.
Aina. Angalia TV.
Eh? Unaona hata kukata tomato kuna ujuzi. Si kukata tu tomato, ukipika mchuzi iko kama mwiba inadunga.
Wacha.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kama kibongo.
Kuna tomato ya kachumbari, kuna tomato ya mchuzi, kuna kitunguu ya kukaranga, kuna kitunguu ya kachumbari.
Leo anacheza.
Hizi vitu wewe kama msichana jua mapema, kwa sababu waweza kwenda kupata mwanaume mamake alikuwa ni mpishi mpishi kweli.
Jua.
Nakwambia dada, utaumia, utaregeshwa jikoni wewe.
Hapo sasa. Ah?
Kwa hivyo mimi nawaambia anzeni kujifundisha mapema.
Mapema.
Kama ndio best.
Kama jilo wangu yeye anajua, anakwambia tu na chapati za mamangu. Eh? Sasa ukija ukipata bahati ukiangukia hapo kwa jilo, kama hujui kupika chapati shoria, utasumbuana na jilo.
Hata mimi napenda zamani. Mimi napenda zamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawapatia tu siri ambazo msichana lazima ujifundishie kuwa kwenu.
Amen.
Jifundishe hata usafi wako wa mwili. Kuwa msichana msafi, sio wa kurundika manguo. Eh? Kuwa msichana msafi.
Hallelujah.
Oga. Eh? Ukijijua, unajua kuna watu hajui kama nanuka majasho. Eh? Fanya hivi. Hebu sikize hicho kikwapa chako kinanuka aje.
Ha?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si lazima mpaka uambie unanuka jasho nenda uoge.
Ingia wapi? Uo? Hata kama una nguo ya ndani ziko mbili, fanya bidii ufu, hata kama ni moja. Fua usiku, asubuhi ukiamka ukioga unavaa, unatumia nini? Hekima. Wanaume wale hawajui kununua nguo za ndani, hawajui hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawaombea baraka mpate watu wanaume ambao wanajiweza. Lakini ukienda ukipata mwanaume ambaye hajiwezi, itakuwa ngumu. Ndiposa nawaambia mfanye mabidii, uwe na kitu cha kujifanyia, cha kujitafutia, sio ungoje mpaka jioni babake fulani chumvi hakuna, waomba mpaka chumvi. Chumvi ya shilingi 10 wewe unapigia babake fulani akiwa ofisini kule, akiwa kule kwa mjango, mzee watu amebeba simiti, wamuitisha chumvi ya shilingi 10. Koroga hata sabuni, siku hizi kuna urahisi, koroga sabuni, koroga jiki. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Kongowea, kusanya viazi, kuja uchemshe. Ukimwomba pesa ya mafuta hata kunyima. Hiyo ndo kazi rahisi. Kukoroga nini? Unga wa ngano na viazi, upike viazi karai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo mengi jifundisheni mkiwa makwenu. Sijui kama unajua unaweza kupata mama si mtu wa majikoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ako mbio. Kama wamama wale wa sokoni wanarauka saa 9 usiku, hawana time na nyumbani. Akija amechoka analala. Bwana Yesu asifiwe. Wewe msichana ambaye unapata mafundisho hapa, zingatia. Siku hizi kuna masimu, hata ukitaka kupika pilau nzuri, unaangalia ingredients, unaangalia kila kitu kwa simu, unajaribu pole pole. Kama ni kitu juu na kuna hata kupika half cake, una half cake nzuri, chapati nzuri, unaangalia tu kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mzazi anataka kuangalia, ana Google, anaona kupika chapati nzuri nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata breakfast, si kila mara unanunuliwa nini? Mkate. Jua pancakes. Bwana Yesu asifiwe. Leo mzee mbadilishie, chukua mkate na mayai, upake pake mayai uweke kwenye chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndio
Umebadilisha nini? Umebadilisha ule mkate unakuwa mtamu. Ule mzee akienda wapi kazini atakuwa anakumbuka Rozi wangu.
Hallelujah.
Nitampa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda kuhudumiwa. Na unapomhudumia mtu wako vizuri, mbona asikupe pesa?
Hallelujah.
Pesa atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja nazo jioni na anazitoa zote, Anamwaga hapo mezani.
Mwaga hapo kwa meza. Sasa.
Kuwa mwanamke mwenye hekima.
Chagua mwenyewe.
Unapopewa pesa, si mara kwanza unaanza kukimbilia nini? Marinda mazuri, viatu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni saa hii katika ujana. Ukija ukiingia katika ndoa, anza kupiga mahesabu ya kujenga nyumba, kununua godoro, kununua bedsheet. Sisi kwetu tulikuwa tunakemewa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakemewa. Tunaambiwa ukiwa na kazi, nunua bedsheet, nunua godoro yako, nunua kitanda. Ndio vitu vya kwanza sisi tulikuwa tunaambiwa. Na hata mimi nilipoanza kufanya kazi za nyumbani, nilinunua kitanda na nikanunua na mashiti na vikombe vyangu na sahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wanaume pia, acha niingie kwa vijana. Pia hawa warembo, wanakuangalia, wanakupima kwanza. Wanataka mwanamume mwenye ni ana roho nzuri, mwenye ana mjali. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mgonjwa unataka kumjulia hali, umwangalie anaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amepungukiwa na kitu unamsupport. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa katika hiyo hali ya upendo. Jifundishe kutoka kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka babangu alikuwa hata kama tumekula mboga lazima atachomea bibi yake karobo. Anakuja anasema hii ni mimi na mke wangu. Japo ni wazazi lazima mtakatiwa kidogo, lakini anamwonyesha nani upendo yule. So nililani kutoka kwa wazazi wangu. Na hata mimi huwa hata hao wanajua. Naweza nunua eti kitu kazini niseme nitakula peke yangu, kitanishinda. Nita make sure nimebeba, nimekuja naye nyumbani, tumegawanya kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo kuwa mtu mwenye roho nzuri na utu, usikuwe mchoyo. Wachoyo huwa hawabarikiwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtu wa kutoa, wa kugawanya na wenzako, hata wewe siku ile utakuwa na shida, utakuwa na mtu wa kukukumbuka. Simbarikiwe kwa hayo.
Makofi mazuri. Tena tena, hiyo itoshi, hiyo itoshi, hiyo itoshi. Haleluya.
Amina.
Si tunapata kitu?
Kabisa.
Tunapata kitu. Vijana mko sawa eh? Mko hivyo. Je, mnapenda wanawake aina gani? Wazuri, wa kutii,
Tifu hapo.
Eh?
Kutii hapo.
Wa kupika vizuri? Basi vile Magia amesema ugharamike. Ukifika mahali usitetewe sana. Na wewe nawe jikakamue, na kama huna kweli sema nitarudi kule. Haleluya.
Amina.
Na hiyo inapendeza. Kuna mtu ana swali katikati yetu? Kuna wewe dada utaolewa kwa familia ambayo kijana ni mama's boy, kila kitu mamake, hata akitaka kufanya mapenzi na wewe mpaka ulize mama, mama nifanye leo ama niache? Haleluya. Mama wako mpaka apatiwe.
Umechoma bwana.
Ndio wanajaribu kusema nini? Uwe na uamuzi wako, uwe na mpenzi wako, si ni sawa? Sasa sio ati kila kitu mama, mke wangu ataka nguo, ambao usimnunulie mwaka huu. Na sasa wewe umempenda mke wako ataka kumnunulia nguo, na usimnunulie mwaka huu, mnunulie mwaka ujao. Uamuzi wako uwe ni wa kama mwanaume. Tusimame tu, tusimame tu.
Amina.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata baraka,
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
Watapata amani,
Watapata amani, watapata amani, watapata amani.
Watapata wokovu,
Watapata wokovu, watapata wokovu, watapata wokovu.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Baba na Nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo.
Asante Yesu.
Baba, umenipa vijana hawa nikapate kuwalea vizuri.
Ndiyo Yesu.
Sitaki hata mmoja apotee.
Ndiyo Yesu.
Ninalia nikiwa miguuni pako Yesu, wacha vijana hawa wakakue vyema, maisha yao ya kuoa na kuolewa wacha ukatangulie.
Ndiyo Yesu.
Baba, kwa sasa wako mikononi mwetu, wacha tuwafundishe mema. Yesu, tumenena sote kama watu wazima, tumewafundisha Yesu, wacha kile tumewaambia kikakae ndani yao. Naomba ufuatilie Baba, kusipatikane kondoo wako mmoja wao akipotea. Ninajua utawatendea na kuwainua Yesu. Mimi nalia kwako Baba, usiache vijana hao wakapotea. Wengi wamepotea kwa mihadarati, wengi wamepotea kwa usherati, wengine wanauza miili yao hata shilingi 100. Yesu, hiyo naikemea na kuikataa. Wacha wakawe ndani ya nyumba zao, wacha wakawe wasichana wa kuheshimiwa na waume zao, wacha wakawe vijana wa kuheshimiwa na wake zao. Yesu, nawabariki nikisema wafuatilie, usiwaache, wakumbushe mema yote, maana wewe ndiwe mkuu wa wakuu. Nimenena, wenzangu wamenena, Baba fuatilia, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina.